Has the title which is saying we are not the ordinary people.
Sisi sio wa kawaida.
We are not the ordinary people.
Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida.
I am not an ordinary person.
Unajua, unaweza ukajiona wewe ni wa kawaida
You can find yourself as if you're just a normal person
kwa sababu ya kutokujijua wewe ni nani.
because of not knowing whom you are.
Lakini asubuhi ya leo nataka nikukumbushe hili neno ambalo Mungu amesema na mimi
But this morning I want to remind you about the way that God has spoken to me
kwa habari kupitia taifa la Israeli, jinsi Mungu alivyowachagua.
about the nation Israel, the way God has chosen that.
Unajua taifa la Israeli, ukisoma historia yake,
When you read the history of the nation Israel,
Mungu angeweza kuchagua taifa la Tanzania likamwakilisha katika ulimwengu,
God might choose the nation Tanzania to represent him in the world.
lakini aliwaona Israeli akawachagua.
But he found the Israel and he chose them.
Na lengo la kuchagua taifa hili
And the purpose of choosing this nation,
ili wamwakilishe kutangaza fadhili zake na upendo wake katika dunia yote.
in order to represent the mighty God, to proclaim his goods to the whole world.
Na ndio maana alikuwa wachache, akawapeleka kule Misri, wakakaa karibu miaka 430.
And this is why they were very few in number. He brought them to Egypt and they dwelt there for about 430 years.
Na lengo lake ilikuwa waongezeke ili wafanye kazi ya Mungu,
And the intention of God was that the Israelites might multiply and work for God.
lakini walimkataa Yesu.
But they rejected Jesus.
Kwa hiyo Mungu akawaacha,
Therefore God forsaken them.
akawageukia mataifa
He turned to the Gentiles,
ambao hatukustahili, ndio mimi na wewe.
whom we did not deserve, that is me and you.
Lakini kwa sababu na hilo, hajawaacha hao watu
And along with that, he has never forsaken these people
kwa sababu ya agano alilolifanya,
because of the covenant that he did.
na ndivyo ilivyo.
And this is the way it is.
Na kupitia wao Yesu akazaliwa, kupitia Ibrahimu, baadaye ikaja Daudi, na baadaye na vizazi vyake na vizazi vyake.
And through them, Jesus was born. Through Abraham, later on David, and all generation generation.
Yesu akazaliwa, sisi tukaokolewa.
And Jesus was born, and we were saved.
Kwa hiyo hajabadilika
Therefore, he has never changed, and he is existing.
na yupo. Sasa sio kwa taifa lile tu kimwili, anazungumza kimwili kwa taifa la Israeli,
Therefore, not only for that nation, he is speaking in flesh and carnal for the nation of Israel, but we are spiritual Israelites.
lakini sisi ni taifa la Israeli kiroho. Ni taifa dogo, kundi dogo, ni kundi dogo, lakini lina nguvu.
That is a small nation, it's a small group of people, but it's very powerful.
Ukisoma historia ya Israeli, ni taifa dogo, lakini ni tishio kwa dunia.
If you read the history of Israel, it's a small nation, but it's a threat to the world.
Hata Mwamerika mwenyewe anamheshimu Israeli, anamtegemea Israeli, ingawa hujui.
Even that American, they do honor the Israelites. They do depend on Israel. Though you don't know it,
Wanasayansi wakubwa wenye teknolojia kubwa ni Waisraeli.
the great scientists in this world,
Wataalamu wote wanaona Mwamerika anategemea Israeli.
most of the technicians and professions depend from Israel.
Na mimi nashangaa nikasema hawa ni wajanja,
Therefore, I'm also marveled how clever they are.
maana Mwamerika amegundua kwamba Israeli ni taifa la Mungu,
Because the American has realized, has recognized that the Israel is the nation of God.
wana upendeleo wa Mungu.
They have been given favor by God.
Kwa hiyo ilibidi wajikombe kombe, na ndio maana wanajitahidi kulitetea taifa hili,
Therefore, they have to go to them. And this is why they try their best to defend this nation.
ingawa itafika wakati wa siku za mwisho
Although it will come the days, I mean the later days,
ili taifa litasakama dunia nzima,
the whole world will be against this nation.
na hata watajikuta wako peke yao.
And they will find themselves being alone.
Hata wale waliokuwa wanatetea Marekani watashindwa.
Even those that were defending that nation, they will also fail.
Kwa hiyo litajikuta liko peke yake
Therefore, they will come to point that they will be alone
ili kutimiza unabii, maana lazima liadhibiwe lile,
in order to fulfill the prophecy. Because it has to be planted.
ili watakapokuwa wanalia
In order that when they are going cry, at the great tribulation, is when Jesus will come down from heaven.
wakati wa dhiki kuu, ndio Yesu atashuka kutoka. Sikiliza, hapo ni baada ya unyakuo.
Listen. That is after rapturing of the church.
Ili taifa litapitia kwenye mateso makali,
This nation will pass through a great tribulation.
mataifa ya dunia yataandamana yote
The nations of the whole world will be against Israel.
kulisakama hili taifa, lakini kwa sababu ni taifa lililochaguliwa na Mungu
But because it is the chosen nation, it will never be defeated at all.
halitaangamia. Yesu na kanisa tutateremka kuja kuliokoa taifa la Israeli.
Jesus and the church will come down.
Ndipo hapo Waisraeli watamwamini Mungu.
It is there that the Israelites will believe in him.
Ingawa wako Waisraeli mmoja mmoja wanamwamini Yesu leo, lakini bado wako kwenye mila zao za kale za dini za Kiyahudi,
Although there are some of them, they do believe Jesus, but they are still in their traditions.
na bado Wayahudi hao wengine wanamkataa Yesu, wanasema hajaja bado.
And still they are rejecting Jesus, saying that he has not come.
Yule aliyekuja ni mjanja mjanja
The one who came is just a clever man.
Wanasema hivi, wanakataa kwamba Yesu hajaja,
They do say it. They do oppose that Jesus came.
anasema atakuja kuokoa.
He says he's going to save them.
Wakati Yesu alikuja, wakamkataa, wakamsulubisha, akafa.
While he came, and they rejected him, and they persecuted him, and he died.
Siku ya tatu akafufuka, akaonekana kwao pale, akapaa akaenda mbinguni.
And the third day he was risen. He was revealed to them. And then he was taken up to the heaven.
Lakini bado leo wanamkataa.
And to this moment they do reject him.
Sambamba na hilo, pamoja na kumkataa, bado ahadi ya Mungu juu ya taifa lile iko pale pale.
Along with that, despite that they reject him, but still the covenant of God with Israel is there.
Ndio maana kwambia taifa lile sio la kawaida,
And this is what I'm telling you. That nation is not an ordinary nation.
na ndio maana ukisoma Zaburi 122
This is why when you read from Psalms 122,
mstari wa 6 na wa 7
from verse 6 and 7,
anasema utakie Yerusalemu amani
that it says, pray for the peace of Jerusalem.
na wafanikiwa kupendao.
May they prosper who love you.
Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
Peace be within your walls and security within your towers.
Kwa hiyo wana upendeleo,
Therefore they've been given favor.
sio ujumbe wangu, lakini Mungu ameniambia nikwambie.
It's not my message. It is God who has ordained me to tell you.
Ujumbe wangu unatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6.
My message is from Exodus
19.
19 verse 4 to 6.
Tutasoma hapo, naomba msomaji wa haraka haraka.
Exodus chapter 19 verse 4 to 6.
Nina nusu saa tu, wala uchelewe.
I've got just a half an hour.
Nitakwenda vizuri sana.
I'll go speedy.
Sisi sio wa kawaida.
We are not ordinary people.
Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa 4.
Ungetumia mic ingekuwa ni bora ili wengine wasikie.
It's better if you use the microphone.
Kutoka sura 19 kuanzia mstari wa 4.
Yes.
Biblia inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
In Exodus chapter 19 verse 4 to verse 6, the word says, "You have seen what I did to the Egyptians, and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Now, therefore, if you will obey my voice and keep my covenant, you shall be my own possession among all peoples, for all the earth is mine." Verse 6, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel.
Ukisoma hiyo sura kuanzia ya kwanza mpaka hiyo ya 19,
If you read from chapter 1 to that 19,
inaeleza jinsi gani walivyotoka Misri na mambo Mungu ambayo ameyafanya.
it's speaking of the way these Israelites were getting out of Egypt and the great deeds that God did.
Hapo Mungu anajitahidi kusema na wanaweza kupitia Musa
Therefore, God was speaking to Israelites through Moses.
jinsi mambo Mungu aliyoyafanya katika safari yao.
He was speaking to Moses of the great things he did on their journey from Egypt to Israel.
Unajua kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya wewe kwenye maisha yako ambayo unayasahau.
You know, there are great things that God has done in your life, but you still forget them.
Ulikuwa unalewa, ulikuwa unafanya mambo mabaya, ulikuwa unaumwa, ulikuwa unateseka.
You were drinking. You were doing evil things. You were sick. You were afflicted.
Inawezekana kufanya hayo, lakini ulikuwa huna Mungu.
It might be you were not passing through them, but you did not have God. You have seen them.
Umeyaona hayo. Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa mume na mke, Mungu amekupa mke, amekutendea mambo mengi,
God has not given you a work. God has given you a good wife, good husband. God has given you a wife. He has done very great things.
na umeona mambo Mungu aliyokupigania katika mapito mbalimbali.
And have witnessed the great things that God has defended you in various trials.
Ndivyo ninavyokukumbusha.
This is why I'm reminding you.
Umeona mambo ambayo Bwana ameyafanya ulipokuwa Misri,
You have revealed the great things that God did when you were in Egypt.
jinsi alivyokutendea, amekupigania, amekutendea mengi.
The way He did it to you. And He found for you. He did for you the great things.
Anasema sasa basi, ikiwa utatii sauti yangu kweli kweli na kulishika neno langu, anasema hapo ndipo, hapo ndipo mtakapokuwa tunu.
Therefore He said, if you obey my voice and hold my word, it is where it is where you will be the great nation.
Tunu ni nini walimu? Mwalimu Mwaga, kitu cha thamani.
It's a very precious thing, the pearl, the pearl, the precious thing.
Tunu, kitu cha thamani.
Wa kawaida.
You can see yourself as if you are born again and you are just a normal person.
Unajiona tu unakuja hapa unasali.
You just find yourself to come here and worship.
Lakini sisi tumetengwa kwa kazi maalum ya ulimwengu huu.
But we have been consecrated for a special work on this world.
Sisi ni wafalme, sio wafalme wa dunia hii, wafalme kwenye ulimwengu usioonekana wa roho.
We are the kings, not the kings of this world. The kings in the spiritual realm.
Mimi ni mfalme, wewe ni mfalme.
I am the king. You are the king.
Sikiliza, unajua unaweza ukaamuru chochote,
Listen. You can command anything to be done.
ukaamuru chochote,
You can command anything.
huwezi ukaonekana, lakini unaweza ukasema wachawi wa Mtwara na Tanzania,
You can't be revealed, but you can speak. All the sorcerers of Mtwara in Tanzania,
sitaki leo mtembee kwenye anga hili,
I don't want you to move along this firmament.
sitembee.
You have not to walk, to fly, and it will be done.
Na kweli, na hiyo kweli inatendeka. Ina maana una mamlaka, hata wachawi wanajua, wanajua watu waliookoka kweli kweli, wanajua watu walio na Yesu
That means that what authority. Even the sorcerer do obey. They know that the ones that are born again, they know the people that have Jesus, and they do fear us.
na wanatuogopa. Sikilizeni, mimi wananijua, wewe wanakujua, lakini utakapotii sauti ya Mungu,
Listen, they know me, they know you. But when you obey the voice of God,
alafu anasema nyinyi ni makuhani,
it says you are the priests.
anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani.
You will be to me as the nations and the priesthood.
Makuhani kazi yao ilikuwa ni kuwaombea wengine,
The priests were praying for others.
kuwapatanisha na Mungu wao.
They were the mediators with their God.
Kwa hiyo walikuwa wanaingia patakatifu patakatifu, wanapeleka hoja zao na za wengine.
Therefore, they were entering in the Holy of Holies. They brought the petitions of them and others.
Wewe ni kuhani, mwombezi wa nchi hii,
You are the priest in the prayer of this nation.
na lazima ujitambue wewe ni mwombezi, ni kuhani.
You should know that you are the priest of this nation.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9
The First Peter chapter 2 verse 9.
inasema, bali ninyi ni mzao mteule, mpate kuzitangaza fadhili zake. Naomba unisomee pale yale, nisomee kidogo msomaji wangu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Nitasoma sura ya 2 mstari wa 9 Petro wa kwanza. Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Anasema bali nyinyi ni mzao mteule,
But you are chosen race, the royal priesthood, the nation of God.
uzao wa kikuhani, taifa lake Mungu. Anarudia lile lile ambalo Mungu alisema na wana wa Israeli.
He is repeating the same what God did to Israel.
Anasema na kanisa, kanisa ni mimi na wewe.
He is speaking the church. The church is me and you.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida.
Therefore, you are not a normal person.
Jiambie, mimi sio mtu wa kawaida.
Speak to yourself, I'm not an ordinary person.
Tumetengwa kutoka kwenye dhambi kuletwa kwenye nuru.
We have been consecrated from the sin to the light.
Kwa hiyo lazima tuishi maisha matakatifu.
Therefore, we have to live the holy life.
Nimeieleza historia ya wana wa Israeli.
I have spoken to you about the history of the Israelites.
Hebu tuangalie tatizo lililopo leo kwa baadhi ya watoto wa Mungu.
Let's have a see the problem that existing nowadays for the children of God.
Jambo la kwanza linaloliona, hawajajijua kwamba wao sio watu wa kawaida, watu hawajajijua,
The first problem that I have revealed, they have not recognized themselves that they are not ordinary person.
ndio maana wanajidharau.
And this is why they are despising themselves.
Wengine wanasema jamani, mimi ni mdudu tu, mimi ni mdudu tu, sifai.
Some are saying, I'm just an insect.
Yaani watu ni wanyonge mno.
People are very weak.
Nani aliyekufia kama sio Yesu?
Who died for you if not Jesus?
Hata mtu kama anakunyanyasa na kukutesa,
Even if someone is afflicting and despising you, he has not saved you.
hajakuokoa, hajakuokoa yeye.
It is not him who has saved you.
Aliyekuokoa ni Yesu.
The one who has saved you is Jesus.
Hata akikudharau, akikwambia wewe huna lolote,
Even if you be despised and you are told that you are nothing, you are just a rubbish,
takataka, kichwani humo hamna kitu,
you This is the chosen nation.
Sasa tukirudi kiroho, sisi ni taifa teule la Mungu.
Therefore, when you come spiritually, spiritually, we are the chosen nation of God.
Wewe umechaguliwa na Mungu.
We were chosen by God.
Hata mtu akikudharau
Even if somebody spies you, that you are not educated, you are just illiterate, you are nothing, you will reach nowhere.
kwamba huna elimu, hujasoma, huna lolote, hutafika kokote, mwambie ninamjua Mungu aliyeniokoa.
Tell him that I know God who has saved me.
Akikwambia huna kazi, huna fedha wewe, unamwambia ninamjua Mungu aliyeniita.
He says to me that you are no work, you don't have money. Tell him that I know God that has called me.
Sikiliza, hata walioko madarakani sasa hivi hawakutegemea.
Listen. Even those that are in positions nowadays, they didn't expect it.
Kwani Trump mfanyabiashara alitegemea atakuwa rais?
Did you expect that?
Katika maisha yake Trump hakutegemea kuwa kama angekuwa rais wa Marekani.
That president of the US did not expect to be president one day.
Hata rais wetu haikutegemea kwamba atakuwa rais katika hali ya kibinadamu, lakini kwenye ratiba za Mungu, Mungu alijua kwamba rais huyu atakuwepo kipindi hiki.
Even a president, we didn't expect. But that is just a carnal. But in God's program, he knew it.
Kwa hiyo ratiba zako ziko mikononi mwa Mungu.
Therefore, all of the programs are under the hands of God.
Anajua wewe utakuwa nani kesho.
He knows who are you going to be tomorrow.
Kwa hiyo jitambue, usijidharau.
Therefore, you have to recognize yourself.
Tambua sisi tuna vitu ambavyo ulimwengu hauna, dunia haina.
You have to know that you have some things that this one do not have it.
Unajua kuna vitu tulivyo navyo ambavyo wengine hawajijui kwamba dunia hawana.
You know that you have got some things that others do not realize that the world do not have it.
Yaani ukiokoka, Mungu anaweka kitu cha thamani kuliko chochote kile.
That means when you are born again, God puts unto you a very precious thing.
Kitu hiko nakijua ambacho wafalme hawana, ambao hawajamjua Yesu, ambao wafalme marais hawana,
You know what that? That the kings do not have. Those who have not yet not Jesus. The presidents and the queen do not have.
matajiri wa dunia hawana, nacho ni uzima wa milele.
The rich people of this world do not have. That is the eternal life.
Uzima wa milele.
The eternal life.
Hicho ni kitu ambacho wengine hawana.
That is the thing that others don't have it.
Yohana 5:24 anasema, amini amini nawaambia,
Open the book of John. According to John, believe and believe, I tell you.
yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele,
Whoever hears in my word and believe in him whom I have sent me, have the eternal life.
maana amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Because he has passed from death to the life.
Alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
He who hears my word and believe in him that has brought me.
Wewe umesikia neno la Mungu kaliamini, una uzima wa milele.
You have heard the word of God and believe in it, you have the eternal life.
Yaani baada ya kufa kwako maisha yataendelea.
That means even if you are going to have the carnal death, still the life will proceed.
Hiyo ndio raha ya kwanza, tumaini lenye baraka, uzima wa milele, hatupotei.
That is the joy. That is the first joy. That is the blessed hope. The eternal life. We do not perish.
Wafalme, viongozi wa dunia kama hawataokoka
The kings and the leaders of this world, if they are not born again, they are perishing forever and ever.
wamepotea milele. Hata kama watakuwa matrilionea, mabilionea,
Even if they'll be the rich, the billionaires and trillionaires,
watakwenda motoni.
they will go to the hell.
Sasa unaona raha iliyoje?
You know that great joy?
Wewe sio mtu wa kawaida, unatembea na uzima wa milele, hujaelewa tu.
You are not an ordinary person. You are walking with your eternity. Just that you don't realize it.
Alafu kitu kingine ikawa naangalia, tunalindwa na ulinzi wa ajabu.
I was looking to other things. We are protected by the marvelous protection.
Tuna walinzi ambao hata rais wa dunia hana,
We have the guards that
marais wa dunia hawana huo ulinzi.
the presidents of this world don't have it.
Wewe hujajua tu.
You just don't realize.
Sikiliza, unapookoka tu,
Listen. When you give your life to Jesus,
wale mapepo na mashetani wanafukuzwa,
the demons are cast out.
wanateremka malaika kutoka mbinguni, wanatembea na wewe kila unakokwenda, hawaonekani kwa macho, labda ufunguliwe macho.
The angels from heaven are coming down. They are moving with you wherever you go. They are not seen by the eyes. It might be that your eyes be opened.
Hao mabodyguard hao, sikiliza, hata wafalme wa dunia hawana.
These are the bodyguards. Listen. Even the kings of the world do not have them.
Labda nikupe ushuhuda mmoja.
Let me give you a one testimony.
Niliwahi kusema hivi,
I once spoke to you.
ila nishuhudia wa juzi juzi tu, binti yangu mmoja nilikuwa namwombea, yuko hapa.
Let me testify it. One of my daughter, I was praying for her.
Sasa yeye akawa anaonyeshwa wachawi wanapokuja kwenye nyumba ya mtakatifu mmoja.
She was seeing how the sorcerers come to one of the saints of God.
Anasema walikuwa wanakuja kwenye nyumba ya mtakatifu mmoja hapa hapa.
She said that the sorcerers were getting into one of the house of the servant of God
Yeye alikuwa anawaona kwa sababu walikuwa wanamvamia, wanataka kumtumikisha kwenye mambo ya ushirikina.
because they were attacking her and they want to involve him in the sorcery.
Sasa alipokuwa anatuelezea, anasema walipokuwa wanakuja Kwenye nyumba ya yule mama,
Therefore, when she was explaining to us, She said when they came to the house of that mama, they are coming from Tanga.
wanatoka Tanga, mchawi hakimbiliki.
You know that you cannot run away from the sorcerer.
Hata ukienda Marekani atakufuata.
Even if you go to US, he will still come there.
Dawa ya mchawi ni Yesu.
The solution to the sorcerer and the magician is Jesus.
Ukiokoka ukijaa Yesu hauwezi.
If you are born again and filled by the power, they can't overcome you.
Sio kujaa Yesu, maisha matakatifu.
Not on Jesus, but the holy life.
Hilo ndio msingi.
That is the very primary.
Sasa walipoenda, anasema wameenda kutaka kumdhuru.
Therefore, when they went to him, they want to attack him.
Anasema alikuwa anatokea mtu amevaa mweupe, amevaa kanzu,
There, a man was coming. He put on the garment.
anasimama mbele yake.
He was standing before them.
Kila akijaribu anashinda,
As they tried to attack them, they failed.
kila akijaribu ameshinda.
As they tried, they failed.
Wanasema siku moja alipokuja hapa kanisani, walimfuata hapa kanisani, lakini waliishia barabarani kule mbali.
Therefore, one day when she came here at the church, they do follow her here. But they just stopped there somewhere there.
Ina maana hapo wanapajua.
That means they know this place.
Ina maana hili eneo Mungu amelichagua ni takatifu.
That means God has chosen this area. It is a holy area.
Hauwezi kukaa mchawi.
The sorcerer or the magician cannot dwell here.
Ukiona mchawi amekuja, Mungu ametaka sikie injili ile ahukumiwe vizuri.
If you find a magician coming here, you have to know that God has sent here.
Sasa hebu angalia ulinzi tulionao.
Have a look on the protection that you have.
Tuna ulinzi wa ajabu.
It's the great protection.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 17 utasoma kwa wakati wako.
The Second Kings chapter 6 verse 7 to 8.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameokoka, lakini alikuwa ana woga mkubwa sana. Unajua kuna watu wanaogopa wachawi, wanaogopa mapepo, wanaogopa mashetani,
You know, he is the born again person, but he was fearful of the magicians and the demons.
anaogopa maadui, anaogopa kufa, anaogopa nini.
He was fearing of the enemy, fearing of the death and everything.
Sikiliza
Listen.
ile Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 8 hadi 17,
The Second Kings chapter 6 verse 8 to 17.
utaona huyo mtu ambaye alikuwa hana masikio, hana macho ya kiroho.
The one that did not have the spiritual eyes.
Huyu ni mtu aliyeokoka, alikuwa hana macho.
This is the born again person. He didn't have the spiritual eyes.
Unajua ukiokoka lazima uwe na macho ya kiroho.
You know, when you give life to Jesus, you should have the spiritual eyes.
Malaika wapo wanatutangulia mbele,
Because the angels are going before us.
wanatulinda kila maeneo.
They defend and protect us in each area.
Soma kwa wakati wako Kutoka 14 mstari wa 19 hadi 20.
Read on your own time from Exodus chapter 14, verse 19 and 20.
Utaona wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri wanalindwa na wingu mchana, wingu linatanda juu yao.
You can see that the Israelites, when they are coming out of Egypt, they were protected by the cloud.
Usiku ni nguzo ya moto,
And tonight, the night was protected by the pillar of fire.
na malaika alikuwa anatangulia mbele yao.
And the angels going before them.
Hebu fikiria hiyo, soma hiyo eneo, malaika wanatangulia mbele.
Just imagine. Read on that chapter. The angels were going before the Israelites.
Yaani ina maana wanapotembea popote wako malaika.
That means wherever you are moving to, there are angels before you.
Hawa ni watumishi wetu, wanatulinda.
These are the servants of ours. They do defend us.
Hata wachawi wanajua,
Even the sorcerers and magicians know it.
hata waganga wanajua.
Even the witch doctors, they know it.
Jamani, kama kutuloga wametuloga sana,
You know, we have been witch, we cursed a lot.
wametuloga mno.
They've tried hard to curse us.
Yaani kama wewe kuloga ungekuwa umeshakufa.
If you die, you have to die already.
Tumeshasomewa sana,
They've already cursed us.
lakini hatutakufa.
But we will not be perishing.
Na kama uko agent wa shetani hapa,
And if there is the agent of the devil here, whether you are the firmament or land, whether you are terrestrial or wherever,
uko hewani, uko angani, uko mwilini hapa, ukawaambia wale watu hawawezekani, wanalindwa na nguvu za Mungu.
tell them that they are impossible.
Najua mnaloga, mnaloga mno.
I know you are cursing. You are cursing a lot.
Yaani wanaloga siku za mwisho hizi, wanaloga, wanaloga.
They are witchcraft. In these later days, they are still cursing.
Lakini nataka nikuambie wewe sio mtu wa kawaida.
But I want to tell you, you are not an ordinary person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Taifa la Israeli ni dogo sana kama kanisa, ni kundi dogo, lakini lina nguvu.
The nation Israel is a small nation. It's like a church. It's a small group of people, but it is very powerful.
Zekaria 2b mstari wa 8b nisome.
Zechariah chapter.
Oh, haleluya, namalizia, tunamalizia bado dakika 15 zangu namalizia. Zekaria 2 mstari wa 8b anasema, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Because he who touches you touches the apple of God.
Yaani mtu akithubutu kukugusa kwa jambo lolote,
Therefore, anyone who touches you in any aspect,
Wewe hata kule kazini kama kuna mtu anakusumbua,
Even at your office, at your workplace, if somebody is disturbing you, do not hate him.
wewe usianze kumchukia. Anamgusa Mungu.
He touches God.
Yaani anagusa kwenye jicho la Mungu.
He touches the apple of God.
Sasa kama anagusa kwenye jicho la Mungu, anaweza kugusa wewe.
Therefore, if he touches the apple of God, that means, you know what will happen?
Kitakachozaliwa hapo ni unaonaje wewe ukimchokonoa mtu kwenye jicho?
When you pierce someone to his eye, what will happen?
Kinachotokea ni hamtaelewana.
There will be a quarrel.
Yaani anapokugusa mtu kwa jambo lolote la uonevu na kukudhulumu,
Anyone who touches you to afflict you or to persecute you in any matter, that means he has touched God.
amemgusa Mungu. Ndio maana nakwambia wewe sio wa kawaida.
That's why I told you, you are not an ordinary person.
Acha kulia ninaonewa jamani.
Do not cry.
Sipewe haki zangu mimi jamani.
I'm not given my rights.
Wewe ingia kwenye ulimwengu wa roho.
You just enter in spiritual realm.
Miaka iliyopita
Many years ago,
niliwahi kusingiziwa kitu.
some plotted the ground that I did a wrong.
Nilisingiziwa, na hii lazima nishuhudie, wazee wangu ni shahidi hapa.
I am to testify it before the church. These elders are the witnesses.
Na kushuhudia ili nikutie moyo kwamba majaribu yapo, vipimo vipo.
I testify to you so that I encourage you. There are trials and tests.
Tulikuwa tunapitisha pesa ya kujenga jenga makanisa huko nje
We were doing the collection of construction of the churches there outside so many years ago.
muda mrefu sana. Sasa haya mambo ya kipendwa haya bila utaratibu.
You know, these spiritual matters without any problem.
Yaani tunatoa pesa tunampa yule bwana anaenda kujenga.
We collect money and we give to that person is going to construct a chapel.
Zinapitia kwenye akaunti yetu ya kanisa.
It is passing through the church's account.
Mchungaji Mapamba na Mama Musa Masiginatori na mimi pia.
Therefore, Pastor Mapamba and Mama Musa and I, we were the signatory.
Tunatoa milioni 3-4 tunampa bwana anaenda kujengea.
We were taking 3 to 4 millions and giving to him.
Milioni 5 tunatoa hivyo.
5 millions we were taking from the account and giving him.
Alafu hatuandikishiani kiasi kwenye petty cash wala hatuandikishiani.
And we were not documenting it. We didn't have any documentation.
Hata kama mmeokoka mmejaa roho,
Even if you are born again and filled by the Spirit,
muandikishiane kisheria,
you have to put everything in legal documentation.
itakusaidia.
It is very helpful to you.
Ilinifundisha kitu.
It taught me something.
Sikiliza.
Listen.
Sasa yule bwana akachukua pesa kaenda kujenga jenga huko.
Therefore, that man took money and he went to construct the church buildings.
Baadaye tulimpa milioni 5 tukampa akaondoka.
And later on we gave him 5 million and then he dispersed.
Alipoenda akasema hela mimi nilipewa milioni 2 sikupewa milioni 5.
And then he said, I was not given 5 million, but just 2 million.
Milioni 3 amechukua George.
Then for the 3 millions were taken by Pastor George.
Unajua ni hatari.
You know that is very dangerous.
Ni hatari.
It's very terrible.
Yaani kupita utapita tu.
Therefore, you should pass through the tests.
Huwezi ukaenda hivi luxury tu kwenye mbingu, huwezi.
To the heaven is not just a straight way.
Na Mungu huwa anaruhusu kwa makusudi.
And normally God allows it purposely.
Sasa kilichotokea, jopo likaja.
You know what happened? Therefore, the committee came.
Wakasema sasa wewe ndio mwenye mamlaka,
They said, you are the one that you are the authority.
utalipa hulipi?
Are you going to pay it or not?
Nikamwambia mimi kanisa yangu ni dogo, sina uwezo.
I told them, though I have just a small number of people at the church, I don't have such a need to pay.
Akasema sasa tunafanya mambo mawili.
Therefore, we are going to do two things.
Usipolipa tunatangaza mwizi.
If you don't pay it, therefore we are going to announce, then you will be expelled from the pastorhood.
Alafu unatolewa. Unajua hayo mengine siyasema.
You know, others are not going to speak to you.
Wazee wangu walikuja wote akasema sisi tunamjua mchungaji wetu.
All the church elders came and testified to them that our pastor is a very good person.
Hata kapu hilo la sadaka hajui nini kinachoingia, yeye anatuulizaga.
Even that vessel of the offering doesn't know what is getting in.
Akaja mkaguzi mmoja wa NSSF akasema mimi najitolea na gari yangu kwenda kukagua kote kufanya ukaguzi, alikuwa ni mkaguzi wa mahesabu.
One of the accountants came and then he gave himself to do every church.
Ikashindikana kwa sababu iliruhusiwa. Iliruhusiwa.
It was allowed by God. Therefore, it is impossible for him to pass through the churches.
Nikasema mimi na mke wangu ambaye nilipewa kiwanja na mtu wa Mungu hapa mmoja, nikapewa kile kiwanja, nikasema mke wangu tuuze, tulipe deni kwa ajili ya kuliponya kanisa.
Therefore, we came to the decision with my wife that we have to sell the plot of the ground so that to sell everything we had so that to pay for the debt.
Na tuuze vitu vyote vya ndani, tuuze vitu vyote vya ndani. Nilipoambia wazee akasema hapana, tutatafuta hiyo pesa.
When I told the church elders, they said, no, we're going to seek for that money.
Unajua kilichotokea? Akasema tunataka milioni 1.5 haraka.
He said that we need quickly 1.5 million shillings.
Na hata senti sikuchukua,
And I didn't take even a cent of it.
lakini imeruhusiwa.
But it was allowed by God.
Unaweza ukasingiziwa, ukanyanyaswa, ukafanywa lolote, usipoteze mwelekeo.
You can be despised, you can be oppressed, but don't lose the direction.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are not an ordinary person.
Wakati nimeingia kwenye maombi ndio Mungu akasema na mimi.
Therefore, when I went in prayers, it's there God spoke to
Akaniambia, George, hili ni jaribu lako.
He said, George, this is your test.
Ukisema hutalipa,
If you say that you are not going to pay it,
hata kama hujaiba,
even if you have not taken that money, I want to tell you this.
nataka nikuambie, utaamua kutoka ukaenda sehemu nyingine ukaanzisha huduma,
If you make a decision of getting out of there and start a ministry,
baada anasema yule ni mwizi kakimbia pale, hujapona.
still they will say that the thief has run away from there.
Na kanisa utalichawanya,
And then you are going to spoil the church.
na linalotafutwa hapo ni wewe na watu hao.
And what is so soup there is you and the church.
Kwa hiyo shetani ameona nini unachokifanya,
Therefore the devil has revealed what you are doing.
ameleta hilo ili watoke, alafu kanisa litawanyike, alafu wewe hiyo roho itakufuatia, utasingiziwa kila mahali.
He has put that test in order that you get out of there and the church to be dispersed,
Kwa hiyo huduma yako imeharibika.
and that spirit will follow you, will be put on the ground that you have several Therefore I told Jesus, what shall I do?
Nikasema nifanyeje Yesu? Anasema mimi nilishitakiwa mashitaka ya uongo,
They said that they were plotted the first, but
nilishitakiwa mashitaka sio ya kweli.
that I was plotted a false statement to me.
Sasa nikamuuliza Yesu, sasa nifanyeje?
I said to him, what shall I do?
Ananiambia tulia hivyo hivyo,
He said, you just be silent that way. Keep quiet.
hao wazee walipe hiyo hela.
These church elders have to pay for that money.
Mimi niliingia kwenye maombi.
Therefore, I entered in prayer.
Unakumbuka wakati huo wamenikamata,
He said to me, you know that when I was caught,
wameniweka kwenye baraza usiku ule.
I was put at the council that night.
Niliomba usiku ule George,
I prayed the whole night.
mpaka nikamtokea mkewe Pilato.
Therefore, I appeared to the Pilate's wife.
Unajua mkewe Pilato alitokewa na Yesu,
You know, the wife of Pilate was appeared by Jesus.
akaonyeshwa kwamba Yesu hana kosa lolote.
And she was revealed that Jesus did not do any mistake.
Hakulala usiku ule.
She didn't have a sleep that night.
Akamfuata mume wake akamwambia, Bwana wewe Pilato mume wangu, usimshtaki yule mtu ni mwenye haki, usiingie kwenye dhambi hiyo,
She went to Pilate and told him that you have not to accuse that person because he is an innocent man.
maana sijalala usiku.
Because I didn't have sleep the whole night.
Kwa hiyo fanya hivi John, omba, mimi nitasema na hao watu.
Therefore you have to do like what I did. Pray and then I'll speak to those people.
Nataka siku 30.
I want you to pray for 30 days.
Usile.
You have not to eat.
Alafu anaambiwa unywe maji tu.
You just drink water.
Yaani maji tu.
Just drink water.
Alafu mimi nitasema nao.
Then I will speak to them.
Kuna gharama eti.
It's very costly.
Wewe unataka upate majibu hivi hivi jamani, hivi hivi kweli, hivi hivi uokote.
Do you think that you receive the solution easily way?
Hivi unataka pesa hivi hivi zije bila gharama hivi?
Do you want easy money to come to you?
Unataka utajiri hivi hivi jamani?
Do you want an easy wealth to come to you?
Mabinti unataka kuolewa hivi hivi bila gharama kweli?
Do you want to be married just the easy way without any cost?
Kama una binti jirani hapo aje, kama una binti jirani muulize, hivi binti wewe unataka kuolewa hata bila gharama kweli?
Do you want to be married in easy way without any cost?
Nimalizie kwa kusema hivi.
Let me finish by saying this.
Baada ya maombi ya wiki nzima anaendelea kulia mbele za Mungu.
Therefore, about a week I was crying before the Lord.
Usiku saa 8 napigiwa simu.
At about 2 a.m. I was phoned.
Saa 8 ya usiku.
2 a.m. I was phoned.
George, tumegundua hujachukua hata senti, utusamehe.
They told me, George, we have realized that he did not take even a cent. Forgive us.
Tusamehe, tusamehe.
Forgive us, forgive us.
Tunafuta hayo yote.
We are just erasing all the matters.
Sasa ndio hiyo, baada ya mapito hayo ndio hii kupandishwa na kupandishwa na kupandishwa.
It is after that the tests and the trials I was exalted upper and upper and upper.
Kwa nini nakwambia?
Why am I telling you this?
Kutambua Mungu aliyekuita.
You have to recognize the God that has called you.
Hata kama unafanyiwa vituko na mtu na nani na mume wako na mke wako na nani, mwangalie Mungu aliyekuita.
Even if even people are going to do wrong things to you, but you have to look to the God that has called you.
Sasa alichotufanya sisi, ametufanya Mungu kwa Lucifer.
Therefore, what he did.
Mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
And the Lord said to Moses, see, I make you as God to Pharaoh, and Aaron your brother shall be your prophet.
Sikiliza, sisi tunapoitwa miungu wa dunia hii,
Listen. When we are called the gods of this world, that God is the creator.
Mungu ni muumbaji. Mungu anaweza yote.
He is able, he is omnipotent.
Mungu yuko kila maeneo, yuko kila mahali.
He is omnipresent.
Ndivyo tulivyo sisi kiroho.
That is the way we are spiritually.
Kwa hiyo wewe Mungu amekufanya kwa Farao,
Therefore, God has made you before the Pharaoh to be God.
kwa Usiue tu, ila viboko charaza.
Just don't kill, but just whip.
Nakwambia charaza viboko.
I tell you, just whip it.
Viko viboko vya usiku wa manane.
There are the sticks to cane them the midnight.
Yaani wewe nitakuonyesha kwa namna gani ya kufanya.
I will show you what to do.
Kwa sababu unapotamka kwa jina la Yesu,
Because as you utter in the name of Jesus, I'm breaking, I'm destroying, I'm destroying every spirit in him.
ninavunja, ninabomoa, ninaharibu roho iliyomo ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, ninavunja.
In Jesus' name, I'm breaking it.
Unajua niliyafanya hayo ndani ya zile siku 7 usiku wa manane.
You know, I did that. Within that 7 days of the midnight, I said, Jesus, Jesus, you know me, I didn't take any money.
Nilikuwa nasema Yesu, Yesu, unanijua sijachukua pesa yoyote. Kila mahali naomba kawafunulie watu hawa usiku wasilale.
Reveal to them in every area. This night they shall not have sleep.
Kwani naanza saa 4 kila siku, saa 4 mpaka saa 10,
I was beginning at 10 p.m. Every 10 p.m. Up to 8 to 4 a.m.
siku 7 zile.
7 days.
Wafunulie, wafunulie.
Reveal to them. Reveal to them.
Nimejijua mimi ni Mungu, naweza nikaumba kitu.
I realized that I'm God and I can create anything.
Maneno unayosema, kitu unachokifanya kinafanyika.
The words that I speak, the thing that you do, it is done.
Nilipoendelea, ndio napigiwa simu usiku wa manane saa 8 karibu na nusu.
When I go on, they went to me, it was about 2:30 a.m.
Mmoja alikuwa siku moja nilikuwa na hivyo hivyo ninaomba pesa.
Therefore, the other day I was also praying for money.
Sasa hiki kitu nikifundisha wengine hamtanielewa.
Therefore, when I teach this, some will not understand me.
Sasa hili ni somo la imani.
Therefore, this is the lesson about faith.
Nilikuwa naomba pesa
I was praying for money.
nyingi kidogo.
A lot of money.
Sasa nikawa naona zile hela zipo.
I was seeing that money.
Nilikuwa nahitaji kama milioni 2 za haraka.
I was in need of about 2 million quickly.
Jamani, mimi sina kazi nyingine ni hii.
You know, I don't have any other work apart from this.
Lakini nitakusaidia pia, pamoja na kazi unazozifanya bila kuombea hupati kitu.
But I will help you that even if you are working there, but without the prayers, it will be helpless.
Unaweza ukafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi.
You can work diligently.
Kwenye kitabu changu cha faida, kanuni za kubarikiwa,
In my book about the principles of being blessed, I've explained about the first principle.
nimeeleza ile kanuni ya 4. Ya kwanza nimesema utakatifu, ya pili kufanya kazi kwa bidii, ya nne kutoa matoleo yote.
The first one is about holiness. The second is working diligently. The third one.
The third one.
Yes, the third one is to give the offering.
Ya nne ni maombi.
The fourth is in prayer.
Sasa wengi wanaishi maisha matakatifu,
Therefore, many people do live the holy life.
wanafanya kazi kwa bidii
They are working diligently, and they are giving the tithe and the other offering.
na wanatoa mafungu ya kumi na sadaka, lakini mbona hawafanikiwi hapa?
But why don't they prosper?
Hii ya nne wameiacha.
Because they forsaken the fourth principle.
Yaani na kazi ya maombi.
This is about the prayers.
Kwa hiyo nakueleza hivi, ikabidi sasa niingie kwenye maombi.
Therefore, I'm telling this. Therefore, I had to enter in prayer.
Yaani ninaona kabisa mtu yule ananiletea hela.
I was seeing that man is coming before me and bring to me some money.
Ananiambia, George, usipoombea hiyo pesa hutaipata, utafanya kuisikia.
He told me that if you don't pray for that money, you just hear it, but you won't receive it.
Nikaingia kwenye maombi saa nzima, saa la pili, saa la tatu, saa la nne.
Then I started to pray about an hour, the second hour, the third hour, the fourth hour.
Yaani kila unapoomba kama unagonga jiwe au nyundo.
As when I was praying, I found a mountain before me.
Sisemi usifanye kazi, kwamba uombe tu.
I don't say that you have not to work. You just don't just pray without working.
Omba, fanya kazi, toa, ishi maisha matakatifu.
You have to pray, you have to work diligently, you have to give offering and live the whole life.
Sasa watu wavivu maombi.
Therefore, people are so lazy in prayer.
Unajua baada ya kuomba mtu mmoja akanifuata, wala sio wa kanisa hili la TAG.
You know, after prayer, one person came to me. He's not the member of this church.
Wakati ninaishi Ligula, ananiambia sijalala usiku.
I was living there at Ligula. He said to me, I did not have sleep at the whole night.
Yaani usiku umenisumbua wewe Mtumishi George.
The whole night you have been disturbing me.
Nikamwambia nimekusumbua nini wewe dada?
I told her, what have I disturbed you?
Anasema usiku nilikuwa naambiwa ninunue vifaa na kila kitu.
She was told by God that has bought each and everything to bring to the pastor.
Vitu vya ndani kila kitu.
The house utensils.
Alafu sio hivyo, nikununulie chakula cha kutosha mwaka mzima.
And not only that, and buying the very adequate food for you for throughout the year.
Sasa twende nyumbani.
Therefore, let's go at my home.
Nikafuatana na yule mtu.
Therefore, I was with her to her home.
Nakuta amenunua vyombo vya ndani vingi.
I found her bought already the home utensils.
Sasa mimi nilikuwa bado sijaoa.
Therefore, by then I was not married.
Kaninunulia Magunia ya mahindi, mchele, nini, sasa tutapeleka wapi?
She bought the bags of the rice and the maize.
Na wakati hata sina kanisa.
And that time I didn't have a church.
Nikamwambia sasa, dada, kwa nini umenunua hivi?
I told her, my sister, why have you bought this for me?
Asema mimi nimepata shida usiku kwa ajili yako,
You know, I was disturbed a lot that night because of you. I didn't have a sleep.
sikulala, nikaona nifanye hivi vitu, nimekutana shida.
Therefore, I found it more wise to buy it for you.
Akatoa bahasha
Therefore, she brought an envelope
ya kulipa pango miezi 6,
to pay for the house rent for about 6 months.
alafu akasema miaka hii miwili
And she said to me, for these 2 consecutive years,
kila utakapokwenda nitachukua mikutano yako yote,
wherever you be going, I'll be holding you up.
wala sio mshirika, wala sio mshirika wangu.
She was not the church member.
Nikafurahi, nikasema la, kumbe pesa zipo, uchumi upo.
Therefore, I rejoiced. I said, aha, there are some money. The economy is there.
Miaka 7 nimeishi hivyo,
7 years I've been living that way.
nalipa nyumba, nalipa pango, nalipa kila kitu, sina kanisa.
I was paying for all the debts, the house rent, water bills, and everything.
Miaka 7, zaidi ya miaka 7.
For about 7 years.
Kwa hiyo ninachokuambia nakwambia maisha.
Therefore, I'm telling you the very 50 things.
Nimeishi Mtwara yenye ugumu na ugumu kwa sababu ninaelewa mimi ni nani.
I've been living in Kwale in a very difficult way, but God has prospered me. This is because I knew who I am.
Nikawa ninakula, ninavaa, ninahubiri, watu wanasema huyu kijana ana uchawi, huyu sio wa kawaida.
Therefore, I was dressing properly, having a sweet. I was eating well and everything.
Unasikia? Tukibarikiwa na baraka zinakuja nyingi, mtatuita majina mengi.
You know, when we are blessed and the blessings are ahead of us, they will call us in various ways.
Mtatuita wajenzi huru,
They will call us that we engage in the devil worshippers.
mtatuita tumeenda uchukua uchawi Nigeria.
Maybe they will protect ground, the post grounds that will go to Nigeria.
Maana wengine wanaamini kwamba watu wanafuata uchawi Nigeria,
Because others think as if they are going to take for the magic from Nigeria.
lakini kuna watu wa Mungu Nigeria.
But there are people of God at Nigeria.
Nasema hivi, Mungu wetu ni mkuu.
I say this, that our God is very mighty.
Sasa la pili, kufikia mwisho, watu hawajajua upo mtandao wa shetani.
Therefore, the second thing, to the end, people do not know that there is the network of the devil.
Matendo 23 kwa wakati wako soma mstari 12 na 13.
From the book of Acts chapter 23 verse 12 and 13.
Huko mtandao.
There is the devil network.
Huu mtandao ni wa waganga na wachawi na waabudu shetani.
This is the network for the devil worshippers, the magicians, and the sorcerers.
Hapa duniani ili wafanye kazi wanaharibu kanisa.
In order for them to prosper in their matters, they have to destroy the church.
Matendo ile 23:12, hao utaona Wayahudi waliokuwa wamepatana kufunga na kuomba.
From that Acts chapter 23 verse 12 and 13, you can see there the Jews that came to agreement of fasting and prayer.
Unajua kuna watu wamepatana kukufungia wewe.
You know, some people are coming to the agreement of fasting.
Wewe hujui.
You just don't know it.
Nilikutana na mtu mmoja, huyu jamaa alikuwa ni mchawi na mshirikina.
I happened to meet with one person who was a great magician.
Wakati namshuhudia pale Dar es Salaam,
When I was testifying to him at Dar es Salaam,
akaniambia, mchungaji, wewe hujui.
he said to me, Pastor, you just don't understand. Baptize me.
Sitaki mimi miungu hii.
I don't want this God.
Na utajiri wa dunia siutaki.
And I don't want this.
Utajiri wa dunia na kishetani siutaki.
The worldly richness, the riches from the devil.
Namtaka huyu Yesu.
I need this Jesus.
Ananiambia nimekaa nchi mbalimbali sana, sio ni faida.
He said to me, I've dealt in various nations, but I don't see the benefits.
Nina majumba huko Uingereza, Marekani, sio ni faida.
I have the houses at London.
Ni mtu ambaye ameona thamani.
He's the one that has seen the precious.
Sasa fikiria hawa watu waabudu shetani.
Just think of these devil worshippers.
Wana mtandao.
They have the network.
Najua hizi pesa unazoona zimekamatwa ni waabudu shetani, wanaua watu.
And it is this man that you see is held because of the devil worshippers.
Wanasababisha maisha ya watakatifu yawe magumu.
They cause the life of the saints to be very difficult.
Sasa lazima wapigwe.
Therefore, they have to be plagued.
Sasa la mwisho, watu wamepuuza sana maombi.
Therefore, the last one, people have despised the prayer.
Mara nyingi wanangojea majanga, matukio na vitu vingine,
Most of the time, they are waiting for the tragedy to happen.
mpaka apate magonjwa, akifiwa, akipata majanga kazini, akifukuzwa, utamwona
People do not pray until they face some challenges and difficulties.
Jamani, unangojea kufiwa hivi?
Do you wait for the death?
Unangojea watoto mpaka apigwe malaria ndio unakuja kanisani?
Do you wait for the sickness and diseases to your children?
Ukiona nyumba imevamiwa malaria, jamani, tufunge, tufunge, tufunge.
Do you want the disease to prosper in your house, then you start to pray?
Ukiona unga umeisha, sukari imeisha, jamani, tufunge, hali ngumu ya uchumi usisome.
You find no food in your house, then you start to pray.
Maombi yana faida kubwa,
The prayers is a great benefit.
hukupa macho ya kiroho na Nimalizie.
It gives you the spiritual eyes and the hearing.
Matendo 10 mstari wa 9 hadi 12, soma kwa wakati wako.
Acts chapter 10 verse.
Hukupa kusikia sauti ya Mungu
It gives you to hear the voice of God and the instructions.
na maelekezo. Sikiliza, siku hizi za mwisho wataumbuka watu hata usiowategemea.
Listen, these later days, so many people that you did not expect will be put to shame.
Kuna watu wanaomba usiku na mchana.
Some people are praying the day and the night.
Ndio maana hata ukiwa kanisani humo
And that's why when you are in the church, you have to sit properly.
ukae vizuri, mwambie jirani yako kaa vizuri.
You have to be in properly.
Yesu anatisha.
Jesus is so much dangerous.
Yaani kaa vizuri. Sasa ukisoma hapa Petro aliona maono,
Therefore, if you read that chapter, Acts chapter 10, Acts chapter 10, verse 9 and 10, that Peter heard the voice of God.
akapata maelekezo, alisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo husababisha mambo magumu yafanyike. Nimalizie kwa kusema hivi.
It enabled the difficult things to happen.
Dawa ya haya yote lazima tubadilike, tubadilishe mtazamo wetu.
Therefore, the solution of